Linapata kibali tu kwa agano ulilolifanya la kukubali kumpokea Yesu na ukakiri kwa kinywa chako hata ukapokea. Sema amen. Mwambie mwenzako ongera kwa kufanya agano la wokovu. Mwambie ongera kwa kuingia kwenye mkataba mpya wa maisha. Amen. Sema amen. Kumbe kuokoka, napenda hii, ni kuingia kwenye mkataba mpya, na ni mkataba ulio salama. Unga mkono, sema amen. Nini kinatokea? Unafutwa kwenye mkataba wa kale, kwenye mkataba wa agano la asili ya dhambi, kwenye mkataba wa shetani. Na nisikilize, kama hujaokoka, jina lako linahifadhiwa kwenye mkataba wa shetani. Sawa sawa, eh? Ukifa una haki katika ufalme wa Yesu, una haki katika ufalme wa Mungu, kwa sababu wewe ni wa mkataba mwingine. Si unasikia sasa hivi Tanzania kuna mkataba ambao umefanyika nao unaitwa DP. Eh? Kuna mkataba ambao unaleta challenge nyingi Tanzania. Sitofahamu. Okay, sisi sio wanasiasa, hatuwezi kuhubiri haya. Lakini kwa nini watu wanapiga kelele? Wanajua mkataba ukifanyika ni kitu kinaheshimiwa. Umoja wa Mataifa wanaheshimu mkataba. Chochote. Hii kiwanja hii imenunuliwa, kinachompa mnunuzi halali ni mkataba aliyeufanya na aliyemuuzia. Punga mkono, sema amen. Ndio maana umeona imejengwa leo, tunaruka, tunacheza, tunakanyaga. Ole wako ukipewa hela usifanye mkataba, unaweza ukageukwa. Nguvu yako iko kwenye mkataba. Punga mkono, sema amen. Kichukua mke wa mtu ama binti wa mtu, hujalipa mahari, hujafunga ndoa, unakaa naye kama chabudoa. Siku wazazi wakiinuka au wakaja mwanamke mwanaume mjanja akaenda kalipa mahari na nini, akafunga ndoa. Mwenye haki ni huyu aliyefunga ndoa, hata kama umezaa naye watoto watano. Wazee, kweli au sio kweli? So mkataba ni kitu cha ajabu sana. Kwa sasa tunaacha kutumia hii lugha ya mkataba ama makubaliano, tunarudi kwenye agano. Sasa leo nikupeleke polepole kidogo, nitakupa maandiko. Lakini ukisoma ile Mwanzo 9 kuanzia mstari wa 9 hadi 17, utaenda kusoma nyumbani. Muda wangu sio mrefu sana, nina dakika chache ili nianze maombi. Ukisoma ile utaona namna ambavyo Mungu anafanya kazi kubwa kwa kufuata agano ambalo ametangulia kulifanya yeye. Na utendaji wa Mungu kuanzia uumbaji alifanya kwa kupitia agano ama makubaliano ama mikataba. Wasomi wanasema Mungu alifanya mikataba, maagano na utendaji mkubwa kwa kufanya maagano kama 9. Na maagano zaidi ya 9 yamefanyika. Kuna agano linaitwa agano la Edeni, kwamba alipoanza kufanya huduma Edeni alianza na agano inaitwa agano la Edeni. Na utaona damu ilimwagika, utaona vitu vingi vimefanyika. Mungu alifanya kazi kwa agano pale Edeni kwenye uimbaji, lakini kwenye uumbaji. Lakini kuna agano la pili linaitwa agano la Adamu. Adamu alipokuja duniani, kweli kuna wakati alikosea, Mungu akamrejesha. Kwenye urejesho Mungu alifanya agano naye. Punga mkono, sema amen. Asingefanya agano naye, Adamu asingekombolewa tena. Hello? Nanielewa? Hello? Mungu akafanya agano.
Adamu, agano la pili. Lakini agano la tatu, agano la Ibrahim. Tunaona uimara wa Ibrahim, uthabiti wa Ibrahim, imani wa Ibrahim, mpaka anaitwa utaitwa baba wa imani. Lakini ni kwa sababu Mungu alifanya agano na yeye, akamtamkia, akafanya makubaliano, utaitwa baba wa imani, uzao wako utakuwa wa ajabu, na kadhalika na kadhalika. Punga mkono, sema amen. Mwambie mwenzako, ninataka nielewe hii vizuri.
Ninataka nielewe hii vizuri.
Watumishi, nisikilize kwa makini, nitawasaidia. Hii mkielewa, hamtamlilia mchungaji Esther wakati mnapita. Hamtaweka macho yenu kwa mchungaji Esther. Ila kama mtafanya agano na mchungaji Esther, mtateseka. My God. Na niambia Petro, unaniona hii? Ukifanya agano na Esther, Esther ni mwangalizi, ameitwa na Bwana, akatumika ukawa chini yake, amekubeba mpaka mahali. Sasa inabidi ifike kwamba kupitia Esther ufanye agano na Yesu mwenye kazi yake, ufanye agano na yule aliyekuita, ili mambo yakiharibika usimwangalie Esther, umwangalie Yesu aliyekupaka mafuta. Semeni amina. Lakini ukiweka agano na Esther, ukilala njaa, Esther uko wapi? Ukiugua, Esther uko wapi? Esther haponyi, atakutia moyo tu. Punga mkono, sema amina. Kwa hiyo unaona Mungu anafanya agano na Ibrahim. Mwambie mwenzako, natamani Mungu afanye agano na mimi. Nyie mliookoka sema amina. Sema nina shauku ya Mungu kufanya agano na mimi.
Nimeshauri na Mungu kufanya agano na mimi.
Agano lingine linaitwa agano la Musa. Musa alifanya agano na Mungu. Agano lingine linaitwa agano la Wapalestina. Hili lilikuwa ni agano ambalo linashughulika na ukombozi wa ardhi. Ukombozi wa ardhi na urejeshwaji wa ardhi katika Israel. Agano lingine linaitwa agano la Daudi. Kati ya watu ambao Mungu amekuwa akijivuna naye pamoja na makosa, nini? Agano ambalo Daudi alifanya na Mungu wake. I say, agano linalinda. Mchungaji, agano linalinda. Agano linakuonyesha wewe ni mtu wa maana. Agano litakufanya usisahaulike. Semeni amen. Daudi alikuwa na agano na Mungu. Agano na Mungu. Na kati ya watu ambao Mungu anajivuna naye ni pamoja na Daudi. Kama unanielewa sema amina. Ya Bwana wazungumza na watumishi wengine ningefafanua hii vizuri. Lakini nataka nikuonyeshe picha. Ndio maana hata Daudi kuna wakati amekosea. Aliposhtuliwa hakukimbia, hakutafuta kufa, alitafuta kuanguka miguuni pa Mungu. Kwa sababu anajua agano alilolifanya na Mungu aliye hai. Daudi alikuwa na agano la kikuhani, agano la kinabii, agano la kifalme. Punga mkono wako sema amen. Lakini kuna agano jipya ambalo leo ndio tupo. Agano ambalo lilimwagwa damu na mtu mmoja anaitwa Yesu, likaleta uzima kwako. Na hilo agano ndio hilo wiki hii tumelifanya. Umefanya, ulikuwa unaitwa mwenye dhambi, umeenda kwa waganga, lakini hayo yote ukafanya agano na Yesu, ukasema na mkataa shetani na mambo yake yote na kukubali Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ninakufuata leo, ongozana na mimi. Hiyo ndio agano ambalo tumefanya wiki hii. Sema amina. Lakini kuna agano ambalo linaitwa agano la milele. Hilo agano ndio litatuingiza mbinguni kwa Baba milele yote. Semeni amen. Okay. Kwa utaona kwenye Biblia, ngoja niongee kitaalamu kidogo. Kwenye Biblia ukiulizwa, kuna maagano 9 kubwa kutoka Eden mpaka agano la milele. Maagano 9 ambayo tunaweza tukajifunza moja kwa nyingine Na ikakusaidia. Alafu ikakupa picha. Unasikia mbona hii? Ikakupa picha kwamba hakuna kinachowezekana chini ya jua. Kama unataka msaada wa Mungu, ili Mungu afanye vizuri, lazima ufanye agano pamoja na yeye. Semeni amen. Utanielewa baadaye. Utanielewa baadaye. Agano ni kitu ambacho kinawezekana kwa mtu yeyote. Kwa nini nataka nizungumzie? Wewe ambao umeokoka na wewe ambaye una muda mrefu kwenye wokovu, ujue ninachozungumza ili ufanye agano na Mungu wako, kubaliane na Mungu wako, ukae pamoja na Mungu wako. Maana maisha ya kila mmoja hapa yanatakiwa awe mikononi mwa Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amen. Kuna mambo hayataenda kama hujavunja agano ambalo umewahi kuingia, la mababu, la mabibi, la ukoo, la torati, ukalivunja, ukalikataa, ukaliasi, alafu ukafanya agano la nguvu na Mungu wako. Kwa sauti kubwa sema amen. Kuna watu wengi wameokokaga lakini bado wanateswa na hizo roho za maagano, maana hawajui, hawajaelewa namna ya kuvunja. Na ngoja niwaambie, kati ya vitu ambavyo Mungu anaangalia ni pamoja na agano. Hebu soma Kutoka 2:24. Kutoka 2:24. Saa 6 dakika 1. Kwa saa 6 dakika 30 niwe nimemaliza. Yesu saa iwe ya maombi. Soma haraka. 2:20.
Kutoka 2:24. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Neno la Mungu linasema, Mungu akasikia kuugua kwao,
Neno la Mungu linasema, Mungu akasikia kuugua kwao,
Mungu akakumbuka agano lake
alafu akakumbuka agano lake
alilolifanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo.
alilolifanya na Ibrahim, Isaka na Yakobo. Endelea.
Mungu akawaona wana wa Israeli
Sikiliza hapo. Ndipo Mungu akawaona wana wa Israeli
na Mungu akawaangalia.
na Mungu akawaangalia. Kuna tofauti ya kuonwa na kuangaliwa.
Oh yes.
Kuonwa ni kufikiwa, kuangaliwa ni kutendewa. My God. Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Alafu kamalizia Kaisha, asante.
Hey, kaisha mwisho.
Kaa. Natamani kila mmoja nielewe. Hapa mwandishi anaandika akiwalenga watu ambao bado wako kilioni, wako utumwani, manyanyasoni, wananyanyaswa, bado hawana uhuru, bado hawajitegemei, bado wametawaliwa, bado wanaumizwa. Lakini wakati anaumizwa hawa watu, linaandikwa andiko wakati watu wana miaka zaidi ya 300, maana hawa watu wamekaa miaka 440 wakiwa utumwani tangu enzi Yusufu alivyoshuka huko Misri, wanateseka 430. Tingisha mguu wako namna hii, sema Mungu nisaidie. Mateso ya miaka 400 na ni muda mrefu eh. Vizazi, najua karne 4, karne moja ni miaka 100. Wenye haki, wenye kusimamia ahadi timilifu ndio wanaweza kukaa miaka 100, 120. Wanalia maumivu, wanaumizwa, wanatawaliwa miaka. Lakini kumbe before, kabla Mungu alishafanya agano na mtu, na sio mmoja. Alifanya na Ibrahim baba wa imani, alifanya na Isaka na nani? Na Yakobo. Halo, sema amina. Walishakubaliana kwenye makubaliano moja, akiwepo Yakobo, wewe utakuwa Mungu wako nami nitakuwa mwana wako, tutakuwa na wewe, yote nitakayoyafanya yao yanatokana na wewe. Haleluya! Agano. Sasa mambo yalipoharibika, Mungu hajawaangalia wanaelia, hajaangalia taabu zao, hajaangalia machozi na kulala chini, aliangalia agano ambalo waliwahi kufanya. Hebu fanya hivi, sema agano ambalo lilifanyika. Hata shetani madai yake kwako nini kiliwahi kufanyika. Sasa unaona, kwa Ibrahim anatajwa kwa kipindi ambacho hayupo. Hivi mnanielewa watumishi? Isaka, Yakobo wanatajwa kipindi ambacho hawapo, lakini agano lilikuwepo. Mmoja aseme amen. Agano lilikuwa. Agano hata kama haupo au aliyefanya hayupo, lakini bado uhai wa agano upo. Kuna watu wanateseka leo kwa sababu kuna agano upande wa shetani ambayo imefanywa na mababu na mababu. Mababu hawapo, lakini bado uhai wa agano lipo. Kama unanielewa sema amina. Sasa Mungu anaangalia kilio, machozi. Anasema nini nifanye? Nisikilize. Nini nifanye? Akasema okay, machozi haya watu imenifikia. Kusema vizuri hapo, machozi yao, kelele zao, maumivu yao, shida zao. Anasema sasa kitu pekee ambacho kitanifanya niwafikie ni agano. Hebu sema ni agano. Fanya hivi mkono, sema ni agano. Sema kwa sauti, ni agano lililofanyika. Sema amen. Ndio Biblia inasema Mungu akawaona, akawaangalia. Haleluya. Akawafikia, akawatendea, akawajibu. Ukisoma Zaburi 25:10 na 25:20. Hebu soma 25:10.
Zaburi 25 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, njia zote za Bwana ni fadhili na kweli.
Njia zote za Bwana ni fadhili, au tuweke tafsiri, njia zote za Bwana zina ufadhili na ukweli. Hebu sema, ngoja.
Kwao
Hebu sema njia zote za Bwana kwenye maisha yangu zina ufadhili zenye ukweli.
njia zote za Bwana kwenye maisha yangu zina ufadhili zenye ukweli.
Alafu
Kwao walishikao agano lake na shuhuda zake.
lakini ni kwa wale tu. Hebu sema kwa wale tu.
Kwa wale tu,
Fanya hivi ili uweke mkazo. Sema kwa wale tu walishikao agano lake na shuhuda zake.
kwa wale tu walishikao agano lake Na shuhuda zake.
Shuhuda zake ziko wapi? Kwenye neno lake.
Oh yes.
Shuhuda zake ziko wapi? Kwenye neno lake. Woo, my Jesus. Shuhuda za Bwana ziko hapa. Neno lake liko hapa. Zinabeba kweli yote. Ukilielewa, ukizishika na kukumbuka agano lake, hautapigwa na shetani, hautapigwa na wachawi, hautapigwa na magonjwa, hautateswa.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Semeni amina.
Amen.
Hebu sema agano lake na shuhuda zake.
Agano lake na shuhuda zake.
Aisee, shetani atakuogopa. Akikupiga jicho anaona una agano na Yesu. Akikupiga macho yake, mdomo wake, anaona huyu jamaa hayuko peke yake, yuko na Yesu Kristo, yuko na mkombozi.
Oh yes. Oh yes. Yes.
Piga kelele, sema amina.
Amen.
Hautetemeshwi kwa sababu, yani hautamtetemesha shetani kwa sababu una jina kubwa la Ukristo. Kuna mtu anaokoka leo, anashika sheria za Bwana, anashika agano la Bwana, Alafu anashika haya kweli za Bwana, anashika shuhuda za Yesu.
Yes.
Sema amina.
Amen.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Hawajasikia. Hebu soma tena hiyo andiko.
Zaburi 25 na mstari wa 10. Neno la Mungu linasema hivi: njia zote za Bwana ni fadhili na kweli.
Hebu sema kama yeye.
Kwao walishikao agano lake na shuhuda zake.
Amina. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna andiko lingine hapa. Nataka usome. 14 hapo hapo. 14, nisikilize. Kuna mtu Mungu anamponya leo hapa. So sema amina. Amen. Soma hiyo.
Zaburi 14.
25:14.
Zaburi 25:14 anasema hivi: siri ya Bwana.
Hebu sema siri ya Bwana.
Siri ya Bwana.
Wewe unayetaka kufanikiwa sema siri ya Bwana. Siri ya Bwana. Ehe.
Iko kwao wamchao.
Sema iko kwao wamchao. Iko kwao wamchao. Mchungaji, hebu semeni wachungaji na wake zenu wote. Mzee, siri. Unajua kuna vitu vingine hupati tu. Nikikupa, okay, nimesahau kila kitu. Naweza nisiwe na hela kwenye akaunti yangu, lakini nina akaunti. Na naweza nikawa nayo. Ukiwa besti wangu, rafiki yangu, tukapendana, tukaaminiana. Naweza nikakupa nani yangu, ile kadi yangu, nikakwambia nenda kwenye ATM, chobokeza, kuna namba nitakupa, tin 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 tin, alafu toa hela, alafu itakusaidia. Ina namba ya siri, sikuambii ngo. Nina namba ya siri, sema namba ya siri. Namba ya siri. Na nikikupa, ukiiba kadi yangu utachukua hela yangu yote. Hiyo namba ya siri. Wala benki haitatambua wewe ni jambazi, itajua ni mimi ndio nimetoa. Nikimpa tu atatoa. Mtu pekee naye mpaka namba ya siri ni mke wangu. Pekee nampa, hata watoto wangu bado sijawapa. Semeni amen.
Amen.
Ni mke akienda na anatoa hela kabisa. Hata mama askofu kuna watu wanawaamini, anampa ile kadi yake, nenda katoe kiasi fulani kwa watoto wake, hamna shida. Sasa Biblia inasema, nataka niwaonyeshe kitu fulani. Biblia inasema siri ya Bwana kwenye maisha ya utumishi wetu, kuna mahali tunatakiwa tufike. Kwenye maisha ya utumishi wetu kuna vitu tunatakiwa tuvipate.
Amen.
Lakini ili uvipate ni lazima upate kodi namba.
Oh yes.
Woo! Hallelujah.
Amen.
Kuna mahali unatakiwa upate kodi namba. Na huwezi kupata mpaka umeaminiwa.
Oh yes.
Sema amina.
Amen.
Huwezi ukapata Petro mpaka umeaminiwa.
Oh yes.
Hata kama mke wangu ni mke wangu, kama simwamini simpi. Lakini nimemwamini. Hello.
Oh.
Punga mkono sema amina.
Amen.
Una haja ya kuumia, kuteseka. Tafuta kujua siri. Mwandishi anasema siri za Bwana iko kwa wale wamchao. Haleluya.
Amen.
Lakini haitoshi, anasema na wale walishikao agano lake. Naomba ukae. Hivi mnanielewa? Kanisa unanielewa? Kuna vitu hautapewa mpaka uwe umeamua kufanya organization ama kufanya muunganiko, makubaliano na Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili yako. Kwa sauti kubwa sema amen. Nilikuwa nawashuhudia watu fulani. Na kweli, najua ni vizuri uhubiri kitu ambacho kinakusaidia. Kweli Namhubiri namshuhudia huyu Bwana. Mimi nina watoto wanne. Watoto wanne. Lakini nina watoto nimewasomesha, wa dada zangu, dada yangu, marafiki zangu kwa nao. Kwenye familia yetu watu wote waliyesoma sana wanaishia form 2, kidato cha pili. Waliyesoma sana. Yaani huyo tena anatamba nimesoma. Na wakati mwingine anafika form 2 lakini anashika namba ya kwanza kutoka mwisho. Umekuwa ngapi? Nimekuwa wa kwanza kutoka mwisho. Na hii ni namba. Ndugu zangu, baba yangu alikuwa na ng'ombe zaidi ya 900. Baba yangu ana wake 9. Baba yangu watoto tuko 45. Na wengine walikufa. Baba yangu, ai wajukuu usiseme. Unanielewa? Hivyo watoto 45 wakaishia form 2 kweli kwa mtu mwenye ng'ombe 900. Si ni ajabu eh? Kifungo. Sasa nilipookoka nikasema sasa nafanyaje nitoke hapa? Hii ni kongwa. Hii ni laana. Hii ni mateso. Tafanyaje mimi Steve Laizer? Nikasema jambo la kwanza lazima nijitenge na roho za ukoo. Fanya hivi, sema amen. Lazima nitengwe, sema lazima nitengwe na roho za ukoo. Jambo la pili, lazima nikatwe kitovu ya ukoo. Ile mrija, sema mrija. Lile bomba. Hey, haleluya. Lile bomba linalounganisha watoto wote kutosoma, nakata. Sema nakata. Sema nakata. Kwa watoto wangu nakata. Kwa familia nakata. Ile mirija ya umaskini nakata. Mirija ya magonjwa nakata. Najua kuna magonjwa ya ukoo eh? Kuna na magonjwa ya ukoo. Yaani wote ni ugonjwa mmoja. Mimi sasa nimejiunganisha na Masia na Yesu Kristo, ukoo wa Yuda. Nimejiunganisha na mwanaume, baba wa uzima, baba wa ufufuo. Uzima wake unakuwa ni uzima wangu. Jamani, sema amina. Nikupongeze uliookoka, jipigie makofi na vigelegele ya shangwe. Sasa kwenye ukoo wetu, wakati nimeokoka nimeendelea kupata ufahamu. Nikajua okay, nitafanyaje niwe juu? Moja ya kitu ambacho itanifanya niwe juu, niwe na watoto wenye level. Semeni amen. Sema watoto wenye level. Tunaelewana? Ifanya hivi. Sema watoto waliye juu. Sasa atakayesababisha ni mimi, sio wao. Atakayelipa gharama ni mimi, sio wao. Unataka watoto wawe juu, lipa gharama katika jina la Yesu. Ukilipa gharama, bila sema watoto wako watakuwa kama mikuki, mishale iendayo kwa kazi. Semeni amina. Sasa nini kimetokea? Nikagundua. Najua nilipogundua watoto hawasomi kwetu, hawafiki popote, ilibidi nikate ile connection, nikate ile bomba, nikate ile kitovu. Niliwaambia kwa Ezekieli 16 juzi, nikakata, nikaunganisha kwa Yesu. Haleluya. Sema amen. Sema ikaunganishwa kwa Yesu. Nikaanza na jana niwaambia, kati ya watu ambao wanahitaji ukombozi ni pamoja na mkoa huu. Watu wajue kujiconnect na Mungu peke yao. So useme amina. Shike mwenzako kwenye masikio, mwambie Mungu akusaidie ujifunze hilo. Najua nilianza nini? Ni pamoja na huduma. Nikaanza kutoa sadaka mimi. Sio sadaka, kuna sadaka nyingi, sadaka ya agano kwa ajili ya watoto. Kwa mara ya kwanza wakiwa darasa la 6, nikaweka kila mwaka, kila Disemba natoa sadaka ya agano kwa ajili ya watoto wangu. Hebu sema amen. Kila Disemba. Sikiliza, itakusaidia. Agano. Mungu, kwenye sadaka hii sitaki watoto mazezeta. Kwenye sadaka hii Sitaki watoto wajinga. Kwenye sadaka hii sitaki watoto wa kufeli. Kwenye sadaka hii sitaki watoto wenye vichwa vizito. Kwenye sadaka hii nataka watoto wanaoendelea katika jina la Yesu Kristo. Kumbe mimi nafanya, watu wananiona, huyu hamna kitu, hamna, mpaka washirika. Lakini niseme atukuzwe Mungu wa milele. Nimeona watoto wanaendelea. Sina mtoto aliyefeli la saba, sema amen.
Amen.
Sina mtoto aliyefeli form 4, sema amen.
Amen.
Sina mtoto anayefeli form 6, sema amen. Sina mtoto anayefeli chuo kikuu, sema amen. Wanapeta tu, wanaendelea tu, wanasonga tu kwa sababu ya agano la Baba na Mungu wake. Piga kelele, sema amina. Mchungaji Esther, utafanikiwa katika mji wa Mara, katika mkoa, ukifanya agano na aliyekuita peke yake. Ukifanya agano na Mungu, watakuinukia, hawatakushinda. Wachawi watasimama mbele yako, hawatakuzuia. Wasiokupenda watakusema, watanyamaza, maana kazi zako zitapenya. Yuko unayefanya naye agano. Semeni amina. Ngoja nikupe ka ushuhuda. Hii siachagi ushuhuda. Kuna mchungaji mmoja pale Kenya. Ni kijana sasa anaelekea kukua. Sijamwacha sana umri, lakini ni mdogo. Yule bwana alikuwa mwimbaji kanisani. Mwimbaji tu. Mwimbaji tu. Shike mwenzako kwenye masikio. Mwambie amka basi. Kila mtu amshike mtu. Kila mtu amshike mtu. Mwambie usilale basi. Mwambie roho ishindwe. Mwambie ka usingizi toka. Mwambie toka basi. Sema amina.
Amen.
Kale ka usingizi wakanakujaga tu, ile point ya muhimu inakuzuia usipokee. Mwambie nimekugundua wewe ka usingizi. Mwambie nimekugundua wewe ka usingizi. Akatende. Yule mchungaji, yule kijana alikuwa mwimbaji tu, eh? Kwa anafanya praise and worship kama anavyoimba mtumishi wa Mungu, eh? Changamka. Lakini ikafika mahali akasikia wito kwenda kufanya kazi ya Mungu. Kabla ya wito chuoni, alikuwa hajaoa. Hajaoa, hajaanza. Kitu cha kwanza akaenda chuoni, akaenda kusoma. Sema amen.
Amen.
Akaenda kufanya nini? Kusoma. Aliporudi akaa miguuni kwa mchungaji wake. Achaga pepere, msikilize mchungaji wako. Mwambie mwenzako achaga pepere. Ukuta mwingine kwa kuwa anajua kutoa upepo anasema mimi najua, mimi na upako kuliko mchungaji. Wewe, wewe. Upi upako unayo? Tulia. Mwambie mwenzako tulia. Utafika tu. Mwenda pole haji. Petro. Mungu mpesa. Mimi na upako kuliko wewe. Upi? Sifuri. Semeni amen. Si Biblia inasema haikanushiki mkubwa kumbariki. Leo niseme nina upako kuliko mamangu hapa. Iko hiyo. Imetoka wapi? Kama sio unatafuta kufa. Semeni amen. Sasa ile kijana akatulia. Akaendelea kujifunza, amemaliza chuo. Sasa akataka kuoa. Kabla hajaoa akasema, nataka nifanye agano na Mungu anipe mke kweli kweli. Nataka nifanye na agano na Mungu kwa ajili ya huduma yangu. Tatizo ya wachungaji wengi hawafanyi agano na Mungu wao. Usiogope kufanya agano na Mungu wako. Please. Shike mwenzako mkono. Mwambie usiogope kufanya agano na Mungu wako. Ngoja niwaambie, ukienda kwa mganga wa kienyeji ili akusaidie na miungu yake ifanye kazi, sharti ufanye naye agano kwanza. Si ni kweli? Sharti utoe sadaka, alafu sio sadaka tu, atakupa masharti. Kweli sio kweli? Unaambiwa we toa kondoo, alafu nenda usiku wa manane, toa nguo yote, nenda njia panda. So ajabu kaambiwa kajambe jambe pale. Waganga wajinga. Hivi kweli waambiwa kavue nguo zote, si wanaambiagwa? Wanaambiwa kweli.
Au anaambia nenda kwenye njia panda, kwenye kona kaoge. Si kweli unaambiwa? Unaenda kweli mtu mzima unaoga na alafu na maji ya baridi. Hiyo ndio agano. Alafu anakudanganya, akikupa kitu cha maana anachanganya mavi ya kuku, mavi ya mbuzi, shanga ushanga, anakwambia hii ni dawa. Wajinga ndio waliwao. Hiyo ni agano. Leta kuku mweupe, leta sijui nani, wengine ambaye leta dada yako, leta mama yako. Si ni kweli wanatoa? Kumbe chochote kinafanyika kwa agano. Mwambie mzote, chochote kinafanyika kwa agano.
Chochote kinafanyika kwa agano.
Lakini kuna watu wakija kwa Yesu kumwambia fanya agano na Yesu, toa sadaka kwa Yesu. Yesu ameshalipa gharama. Pole. Mwambie mwenzako pole.
Pole.
Sasa yule kijana akajua anamtaka mke na anataka huduma nzuri. Akafanyaje? Hana chochote. Alifikiri, alienda kwa mjomba wake, hana chochote, maana ndiye amekuwa kuwa tu, hana chochote. Baba yake alishafariki, mama yake alishafariki, ameachiwa nyumba moja tu. Amesoma ile kijana, sio kwamba hajasoma, amesoma, lakini kwa bado hajapata kazi. Alikuwa anasubiri muujiza. Kumbe Mungu hakutaka apate kazi, alitaka amtumikie. Sikilizeni wachungaji, watumishi wa Mungu, weka kichwani hii. Alichofanya kabla hajaanza huduma, akamuita mchungaji, nataka nifanye agano, nataka nifanye sadaka ya agano na Mungu. Hey, hey, nini? Nina nyumba yangu pekee, nataka nitoe. Okay. Akaandika, hii ndio sadaka yangu. Moja ya makubaliano yake na Mungu alisema, siku nikioa nipate mke asiyenitesa, asiyenisumbua na asife haraka, awe baraka kwangu. Akataja vitu vingi. Nikipata huduma nisiteseke, naomba watu waokoke, naomba, yani akataja vitu vingi. Akauza nyumba. Mchungaji alikataa, akamwambia hapana mchungaji, ni mimi. Kauzwa nyumba hela nyingi tu, ikaletwa yote. Mchungaji anakataa, ambia mchungaji usinikatalie, wakati niko Bible school nimejifunza juu ya agano. Punga mkono, sema amen.
Amen.
Sasa kilichotokea, akaanza akamaliza, akatoa sadaka yake, akachukua ile karatasi yake akapeleka ndani kwake. Baadaye akaanza huduma kidogo kidogo. Wakati anaanza huduma akachumbia, akampata na mke, huduma inaendelea, mke amempata, akaendelea na huduma ikawa inakuwa, kanisa linakuwa, familia, akazaa mtoto wa kwanza, mambo yanaenda, akaendelea kwenye mtoto wa pili, akaitwa kwenda kuhubiri mkoani Mombasa. Wakati anahubiri tayari kanisa ni kubwa, ni kama mara tatu ya hii, watu wameshakuwa, yani kama tulivyo, watu wameshakuwa, kanisa linakuwa kwa sababu ya agano alilofanya na nani? Na mwenye kazi. Sema amen. Fanya agano kwa ajili ya ndoa yako. Fanya agano kwa ajili ya watoto wako. Fanya agano kwa ajili ya afya yako. Kama unanielewa sema amen. Piga kelele kwa Yesu, sema amen. Sasa sikiliza, si kwamba hautajaribiwa. Yule bwana wakati anahubiri, mke wake alikuwa mjamzito na ujauzito umefika, anajifungua. Wakati yuko safarini anahubiri, ni kwa siku ya Ijumaa, anapigiwa simu, mama amejifungua, amekufa. Woo! Amefanya agano, ameuza nyumba yake. Je, ungekuwaje? Mngesema Mungu ni kichaa. Yaani amejifungua, anahubiri, kanisa nalo. Yule mama aliyefanya naye agano na Mungu amefanya nini? Anapigiwa simu, anasema hajafa mke wangu. Mke wangu nimefanya na agano na Mungu. Haiwezekani. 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 Watu wanahangaika. Akasema anamaliza kuhubiri. Na kweli akahubiri mpaka Jumapili. Alipomaliza, mchungaji aliyemkaribisha wakampakia ndege akamsindikiza anarudi. Alisema mke wangu hazikwi. Anasema basi tufanyaje, mpeleke mochwari? Anasema mpelekeni. Hamna shida. Alipokuja tu nyumbani siku ya Jumatatu, yeye na mchungaji yule aliyemkaribisha, anasema mke wangu akaletwe haraka. Anaenda kuchukuliwa mochwari, mtu alikaa siku 4. Analetwa. Bahati nzuri Mungu alishampa nyumba nzuri. Watu wanaomboleza.
Watu wanalia, mama mzuri, mchungaji mzuri, ana washirika wengi, amebarikiwa, lakini amekufa, kamwacha mtoto mchanga. Anayejua amekufa ni watu, lakini yeye anajua hawezi kufa, na agano na Mungu. Piga kelele, sema amina. Ana agano na nani? Kuna vitu havitakufa ukiwa na agano na Mungu. Huduma haitakufa ukiwa na agano na Mungu. Familia haitaangamia ukiwa na agano na Mungu.
Oh yes.
Magonjwa hayatakutesa ukiwa na agano na Mungu.
Amen.
Mambo yakichafuka, bahari ikichafuka, utageuka kwenye agano lako na Bwana.
Oh yes.
Yesu, uko wapi? Semeni amina. Kwani mwanamke ukimwoa akipigwa, hata kama kitu nimejifunza, mke wa mtu, mchungaji mzee, mke wa mtu ukimpiga utakoma, ataenda kwa yule aliyemuoa. Lakini yule aliyemuoa akimpiga, okay, atamalizana tu. Unanipiga kama nani? Unanipiga, anatetea hata kama mume wangu anastahili kunipiga. Maana ana agano naye. Kumbe agano ni kitu cha ajabu sana. Mwambie mwenzako agano ni kitu cha ajabu sana. Hata mtoto wa mtu ukimchapa, yaani mimi ni baba. Jana nimemchapa mmoja pale. Sasa sijui wakulima watanichukia. Kweli nimechapa. Naendesha gari, kumbe ameninginia juu ya gari hatujui. Baadaye tunaambia, angalia nimsiangusha mtoto. Tukashika breki nikashuka. Nikamwambia mimi ni Masai. Chukua fimbo. Nikamwambia hii sio upako, hii ni haki yako. Sijui ameenda kunishtaki jana. Siwezi kuachilia, ni mtoto wangu. Semeni amen. Lakini leo kuna watoto ukimchapa, naenda kumwambia baba. Baba akimchapa je? Nisamehe baba. Fanya agano na Mungu Bwana. Ukiguswa na shetani unaenda kwa baba yako. Baba nikumbuke. Ukipigwa na magonjwa unaenda kwa baba uliyefanya naye agano. Yesu nikumbuke. Yeah, unaponywa kiurahisi. Mwambie Yesu mwa. Mwambie kweli mwa. Ile kijana amerudi, najua alikimbilia wapi? Ndani. Akachukua ile barua ya maagano. Usitupe barua ya maagano. Akachukua ile noti, ile karatasi, sio daftari aliyeandika kipindi kile alipouza nyumba. Alafu mama akaletwa, watu wanalia, watu wanaomboleza, watu amewakata watu, akasema muingizane mke wangu ndani. Kaingizwa ndani, pelekeni kwenye kitanda chake, toeni hiyo makamba iliyomfungia mke wangu, hajafa. Akasema huyu kijana ameshakuwa kichaa, anampenda mke wake, amekuwa kichaa, amechanganyikiwa. Akasema sawa, acha nichanganyikiwe, ninajua siri. Biblia inasema siri za Bwana ipo kwa wale wamchao na wale walishikao agano lake.
Oh yes.
Hebu sema ya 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 ya.
Ay, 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 ay.
Siri ya Bwana iko kwao, haipo kwa yule. Utachelewa ukinifuatilia. Mwambie mwenzako utachelewa. Usifanye hivi, sema utachelewa. Unaona tunafanikiwa. Huyu jamaa nini? Mpaka utaitwa Freemason. Huyu jamaa nini? Utachelewa. Iko siri. Sema ipo siri. Sasa akaletwa mama, akaingizwa kitandani. Akasema mleteni mtoto wangu changa. Ana siku 5. Akaletwa akamlaza pale. Weka. Najua nini kimetokea? Akaenda kitandani, chini ya kitanda, karibu na kitanda. Akachukua ile karatasi. Akapiga magoti. Nyumba amewafukuza watu wote, maana wakati anafanya agano hakuwepo mtu. Hakuwesema hakuwepo mtu. Alikuwa yeye peke yake. Sasa akapiga magoti. Mchungaji wake amekuja. Kumbe mchungaji wake anakumbuka alichowahi kufanya. Ambia mchungaji, tafadhali usinisumbue. Nisubiri nje, nikishindwa utakuja kunisaidia. Kwani Yesu amewahi kushindwa nini? Mwambie mwenzako Yesu amewahi kushindwa nini? Mwambie wewe kubaliana naye tu. Na mchungaji, mwambie mume wako tukubaliane tu tufanye agano. Niambia uzima wako ukifanya agano itakuwa kwa Yesu. Wewe fanya naye tu agano. I said duniani hakuna mtu mzuri kama Yesu. Wewe kubaliana naye tu.
Ana kumbukumbu za ajabu, hasahau chochote. Mchungaji, unanielewa? Yaani ukifanya agano na Mungu na Yesu, hata baba akichoka, hata akichukuliwa na huduma, hata kuimarisha na watoto wako, hata kufanya uwe juu na watoto wako. Hebu sema haleluya. Fanya agano mpendwa. Ajili mchungaji akapiga magoti.